Na dereva wake alikuwa anaitwa Dimoso. Siku moja yule Dimoso katuuliza sisi, tulikuwa watoto wadogo tu, sema eti nyie mnajua kazi ya polisi ni nini? Tukamjibu kazi ya polisi ni kukamata wahalifu. Akacheka sana, akasema mmekosa. Kazi ya polisi ni kuzuia uhalifu. Kazi ya polisi ni kuzuia
Uhalifu.
Kwamba ikifika mahali mtu amefanya uhalifu, manake polisi kazi yake imemshinda. Kwa hiyo kazi ya polisi ni kupiga upelelezi, kujua hapa mtu atakuja kufanya ujambazi sehemu fulani. Ndio maana kuna wakati mnasikia majambazi 7 wameuawa wakiwa wameshafika, wanaanza tu kuvunja, wamekamatwa, wameuawa wengine, mmewahi kusikia sio? Maana yake polisi walifanya kazi yao ya kufanya upelelezi. Kwa hiyo nasema na vyombo vingine vya serikali ikiwemo TAKUKURU vihakikishe miradi mikubwa ya maendeleo vinaifuatilia toka inaanza, kuhakikisha kwamba hakuna fedha ya umma inaibiwa. Fedha ya umma itumike vizuri. Na la pili, kwa wananchi na viongozi wote, kila mtu ajue anao wajibu kwa taifa, kwa sababu siku moja historia itaandikwa. Siku moja historia itaandikwa. Siku moja wakati haupo watu watazungumza habari zako. Ndio maana tuna mtu katika historia anaitwa Alfred Nobel. Alfred Nobel. Alfred Nobel alivumbua baruti. Hii baruti inayotumika leo inatumika kwenye risasi, kwenye mabomu. Alivumbua mtu anaitwa nani? Alfred Nobel. Na kutokana na baruti ile alipata utajiri mkubwa sana. Ilitumika sehemu mbalimbali. Hata katika vita kuu ya vita ya Marekani na Hispania iliua watu wengi sana baruti ambayo yeye alitengeneza. Na yeye akawa tajiri mkubwa, akawa tajiri mkubwa. Na akaamini kwamba dunia nzima watu wote wanaomfahamu wanamuheshimu na kumpenda, wanamuheshimu na kumpenda. Lakini siku moja kwenye maabara moja Stockholm huko Sweden, ukatokea mlipuko mkubwa, wakafa watu wengi. Katika waliofariki ni pamoja na mdogo wake Alfred Nobel. Watu wakafikiri Alfred Nobel ndiye aliyekufa. Kwa magazeti yote yakaandika, kichwa cha habari cha magazeti sio, wakili wa kifo amefariki, muuaji mkuu kafa, lile liuaji limekufa, shetani wa vifo kafa. Kumbe mwenyewe yupo anayasoma yale magazeti. Akawa alafu anakuta watu wote wanafurahi kwamba shetani wa kifo kafa, wakati siku zote alijua wanamuona yeye ni tajiri, wanamuona mtu mheshimiwa sana, anapendwa sana. Akafadhaika sana, moyo ukamuuma sana. Hiyo ilikuwa mwaka 1888. Na kutokana na moyo kuumia akapata msongo wa mawazo. Hakuoa wala hakupata mtoto tena. Na akaandika wasia, mali zangu zote nilizonazo ziende katika kutangaza amani ya dunia. Na ndio hii nishani mnayosikia siku hizi inaitwa nishani ya Nobel. Ilitokana na fedha alizoiacha Bwana Alfred Nobel. Nyinyi mnajua siku mtakayokufa watu watasema nini? Wana CCM, viongozi, wananchi, mnajua watu watasema nini ukisha kufa?
Hatujui baba.
Lazima kila mtu ajitahidi kwa kadri anavyoweza kutumikia nchi yake, kutumikia familia yake, kuwa mtu mwema katika jamii, kiwango ambacho utakapokuwa haupo, siku umeondoka, wenzako waseme kama wanavyosema leo. Nimesikia maneno mazuri kuhusu mbunge wenu Ja People, mmesema ni mtu mwema sana. Yupo, lakini watu wanasema ni mwema sana. Sasa nasema kila mtu, mtu wa watu Sasa kila mtu atengeneze katika maisha yake namna ya kuishi ambayo inafanya siku moja wakati haupo watu watambue mchango wako kwa taifa lako. Usiwe tapeli, usiwe mwizi, usiwe muongo, usiwe mla rushwa. Haya mambo hayajengi nchi yetu. Ningependa sana Watanzania wote tuungane katika mioyo yetu, tuseme kwamba tunayo dhamira ya kuitumikia nchi yetu. Tuwapende ndugu zetu, raia wenzetu wote, tuungane, kila mtu kufanya kazi mahala alipo, tuijenge Tanzania yetu. Tanzania yetu bado changa, lakini inaweza kujengwa na Watanzania wakiamua, Watanzania wakiamua kwamba tunafanya mambo kwa kuipenda nchi yetu, kwa kutaka kuandika historia zetu. Mzee Mwinyi, marehemu rais wetu wa awamu ya pili, alisema maisha ni hadithi, maisha ni hadithi. Basi ndugu yangu, utakapokuwa haupo uwe hadithi nzuri.
Utakapokuwa haupo we hadithi nzuri. Kwa hiyo nawasihi viongozi na wasihi wananchi, nchi yetu bado changa, jitihada inafanyika ni kubwa. Rais wetu na viongozi wengine wanahangaika sana, ila wale wezi wanaoweka viwango vidogo vya ubora. Juzi nimeona clip moja, sehemu ilipelekwa fedha nyingi, imetengenezwa culvert, alafu kwenye culvert ile hakuna nondo hata moja. Kwenye culvert hakuna nondo hata moja. Mambo ya aibu. Unapewa nafasi, unapewa kazi, umeomba kazi ya serikali, umeomba tenda, unapewa uifanye, alafu wewe raia mpenda nchi yako unaenda kutengeneza culvert bila nondo hata moja. Huyo sio tapeli, hilo ni zimwi. Hilo ni zimwi kabisa. Tabia hii si ya kuikubali hata kidogo, na lazima tuanze kuikataa kutoka ndani ya mioyo yetu kwamba mimi siwezi kuwa naliibia taifa langu. Kuliibia taifa lako ni kujiibia wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuliibia taifa langu. Kila mtu aseme moyoni mwake, mimi
Mimi siwezi kuliibia taifa langu.
Mimi siwezi kuliibia taifa langu. Lazima tulipende nchi yetu na tuitumikie kwa moyo wetu wote. Hilo ndilo nilokusudia kuongea nanyi leo, ndugu zangu wa Makambako. Lakini kwa mara nyingine tunatambua kwamba nyinyi mko katika mikoa mitano inayolisha nchi yetu. Nataka niwaambie kwa niaba ya nchi yetu, chama chetu na serikali yetu, tunawaheshimu sana kwa uchapakazi wenu. Kwa miaka zaidi ya 20 mmeendelea kuwepo kwenye nafasi ya kuwa katika tano bora za kulisha taifa letu. Muendelee kuchapa kazi, na sisi tunaendelea kuisisitiza serikali kwamba iendelee kuhakikisha zana za kilimo zinapatikana kwa wakati zikiwa na ubora unayostahili. Tunayakataa mazimwi ambayo yanakula njama ya kupunguza viwango vya ubora kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hayo niseme tena nawashukuruni sana. Tunawapenda sana. Ningetamani kuendelea kuongea, lakini nina hakika kwa mujibu wa sheria muda umeshakata.